Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kibuni hiki, nadhani tukichanganya na hiki tutaweza kufika hapa. Lakini ukitaka kuongoza kwa kufuata tu sheria na kanuni na taratibu zilizowekwa, huwezi kufika pahali, kwa sababu sheria na kanuni sawa, lakini na ubunifu. Ukiwa unafuata tu sheria na kanuni, kuna kitu kinaitwa rigidity, unakuwa rigid. Kanuni haisemi hivyo, sheria haisemi hivyo, lakini lazima kuwe na flexibility. Uangalie sheria na kanuni, mila na desturi za eneo, lakini pia unasema kwa hiyo kama ni hivi na hivi, lazima hapa kupite hivi ndio tunaweza kwenda, vinginevyo hatutafika. Kwa hiyo ubunifu ni jambo la pili ambalo lazima uwe nalo. Namba tatu, maadili. Kiongozi ni lazima akubalike katika jamii anayoiongoza, lakini ajue kama alivyosema mila, silka na desturi, lakini na mwenyewe awe mtu wa maadili. Ukiwa saa 12:30 jioni, saa 1, watu wanakuona unatoka ulikotoka huko pepesu pepesu, mguu nje mguu ndani, unapita unaimba na tusi moja moja, afu unakuja kuomba wenyekiti wa kijiji, nani anakupa? Lakini watu wanakuona huendi pepesu pepesu. Kazi yako saizi umetoa kiti nje, kitoto chatu kikipita umepiga kope, na vingine unavipitisha mlango wa nyuma na watu wanakuona. Nani atakupa uongozi? Hakupi mtu uongozi, kwa sababu maadili hayaendani na jamii uliopo. Lakini kwa sisi wanawake, wewe kazi yako chapa lapa, kibanda na kibanda, umbea, kazue hili kazue lile, mpelekee yule bibi, umesikia? Hey. Huwezi kuwa kiongozi wa aina hiyo. Nani anataka kiongozi mbea? Tumesema kiongozi lazima awe na maadili, ajue mila na desturi za pahali alipo, ajiheshimu. Lakini hata unapotakiwa kupewa nafasi za uongozi, kuna kitu kinaitwa vetting. Na hii nilizungumza na wenzenu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe, wakanijibu kwenye mitandao siku ya pili na magazeti. Pale Chuo Kikuu cha Mzumbe saa hizi visichana viko mjini tayari maguest house. Wako magesti saa hizi, labda wameacha baada ya kwenda kuwasema. Kwa nikaenda nikawasema, nikamwambia jamani, hivi mnavyokwenda hamtakwenda, hamtafika mbali. Kwa sababu unaishi na jamii, unasoma na jamii, una walimu wako. Unakwenda unatoka na grade nzuri tu chuoni, Mungu amekusaidia. Unafika mbele unataka kugombea uongozi, uongoze taasisi au jamii, wanaanza kukuchambua. Kuna kitu kinaitwa vetting. Unapofanyiwa vetting, yale yote ya nyuma yanaangaliwa moja baada ya jingine. Huyu usi alikuwa akiongozana fulani fulani, wanakwenda magesti huko, ndio alikuwa na akili very bright, lakini tabia yake ilikuwa hiyo. Huyu si alikuwa kazi yake kugombanisha madomitory hili na dormitory hili, kaongo kaongo hakafai. Kwa kuna kasoro hizo ndogo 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 ambazo zitakuja kukuharibia huko mbele na zinaondoa heshima yako. Lakini hata mavazi, unapita hapo ndio nini wanaita sijui chiki chiki nini sijui, unapita hapo kuchu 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 na kimavazi vyako vya ajabu ajabu. Sasa anakuja kutakiwa kiongozi, una sifa zote lakini hakajiheshimu. Kaoneni hata kanavovaa hakajiheshimu, aka kaacheni. Anachukuliwa mwenzio, unakuja kukasirika, ah, mbona mimi zangu nzuri kuliko yule. Factors ni nyingi zinazotizamwa wanangu, kuna mambo mengi yanayotizamwa. Kwa hiyo ni vyema kujiheshimu sasa hivi. Mnaotuona hapa tulishapekuliwa sana huko nyuma, sana sana. Alipita wapi hapa? Alisoma wapi IDM? Mimi nimesoma IDM. Na ndio maana nikienda kuongea na wanangu wanatuharibia chuo.
Aliposoma IDM alikuwaje? Alikuwa saa 12 yuko ndani kwake. Labda atoke na tochi kwenda kula, akirudi hivyo. Kwa hiyo kuna watu lazima ulikuwa nao wanakusema ulivyokuwa. Kwa hiyo heshima kwa mwanadamu ndiyo inayompandisha kwenda juu. Na ukiwa vyote hivyo huna, hata Mungu hakuwekei mkono. Anakutizameni anasema huyo hapana, huyo hapana. Anamwekea mkono yule ambaye anahisi yuko vizuri. Kwa hiyo wanangu, vijana warembo, wazuri, mnavutia, lakini jiheshimuni. Jiheshimuni. Jiheshimuni sana. Baada ya kusema yote hayo, unajua watoto wa siku hizi bwana, hapo anajiuliza sasa atuambie na yeye, kwani hakupita huko kote? Aseme sasa. Sasa ngoja nikwambieni mimi mama yenu. Mimi mama yenu nimetoka kwenye familia ya kawaida tu. Babangu alikuwa mwalimu, mama yangu mama tu wa nyumbani. Alikuwa anafanya ualimu nyumbani kutusomesha sisi. Hakuwa anafanya kazi yoyote, ni housewife. Sikusoma sana. Nimesoma mpaka kidato cha 4. Sikufanya vizuri. Wakati sisi tunamaliza shule, unapangwa unakwenda wapi, wakati huo wataalamu wanatafutwa. So nilipangwa kwenda ofisi kuu ya maendeleo, lakini nikiwa na miaka 16 na miezi 7. Nilipofika mwajiri akasema huyu arudi, itakuwa child labor bado. Nikarudishwa nyumbani. Shida ya kusoma haraka haraka hiyo. Nikarudishwa nyumbani mpaka nimefika 17 na miezi kama 6 hivi, nikaambiwa sasa njoo. Nikaanza. Nimeanza ofisa masjala wanangu. Ofisa masjala. Nimefanya ile kazi nadhani kwa miaka 3. Lakini kila nikifanya ile kazi najikuta niliowakuta na waongoza mimi kwenye ile kazi. Wakubwa wakitaka kitu wanafika masjala wanauliza, Samia yuko wapi? Nataka hiki na hiki na hiki na hiki. Na pale pale pap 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 nakijua kilipo. Ni kusoma mazingira yaliyonizunguka na kujua mila na desturi za taasisi ile. Sikuwa najua kwamba ninafanya hivyo, sikuwa najua. Lakini nilikuwa naona so wenzangu kwenye department walikuwa wananiona kama shawishi. Kila kitu anaulizwa yeye tu, kwani yeye nani? Lakini ilikuwa inatokea hivyo. Sasa nikahisi kwamba hapa nilipo nadhani sipo. Nahitaji kuwa pahali pengine zaidi. Kwa nikaanza kujisomesha mwenyewe. Nikafanya kozi ya statistics cheti, nikamaliza. Nikafanya management cheti, nikamaliza, nikapandisha sifa. Nikaenda zangu IDM, nikafanya advanced diploma ya public administration. Nikamaliza miaka yangu 3. Mwaka 87 nikarudi ofisini. Nikapiga kazi ofisini, lakini ni hivyo, ni mtu wa kwenda faster. Na mwalimu wangu Bi Rose nani yule? Alikuwa anatufundisha gender, ni lecturer wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Rose mnene hivi, anafundisha gender. Alinifundisha short course, akanambia, Samia, you are too fast. Mengine hata sijasomesha tayari unayajua. You are too fast. Kumbe hiyo ni tabia ambayo nilikuwa nayo kila pahali. Nilikuwa faster. Kwa hiyo nimerudi nikawa afisa mipango. Kakaa hapo afisa mipango nadhani miaka 2. Zikatangazwa kazi kwenye taasisi moja ya Umoja Mataifa, nikaomba. Nikaenda interview, nikaingia. Nikafanya huko miaka 9 World Food Program. Miaka 9. Lakini nikiwa Zanzibar, nilikuwa tawi la Zanzibar. Miaka 9 nimemaliza contract, nikarudi serikalini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.